Yesu alikuwa na wanawake matajiri, alafu walikuwa wana support ministry yake. Alikuwa na mapesa. Mtu yani hata mimi nilijiona hapo, sikuwa nafikiria. Alituuliza Yesu alikuwa na treasurer, alikuwa wa nini? Kwani treasurer anakuanga hapo kufanya nini? Kuhesabu nini? Treasurer anakuanga kuhesabu nini? Na sasa kama tuko moyoni na Yesu, na yeye ndiye mwenye utajiri, si hata mimi ni tajiri? Sema amen. Sema amen. So wacha hivyo, nilikuwa ninajitabiria ati mimi ni multimillion. Hiyo kizungu nimeachana nayo. Mimi nianza kusema mimi ni billionaire. Ati multimillion. Nimeanza kusema mimi ni billionaire. Nikirudi ni billionaire. Nikitoka ni billionaire. Maana nilijua kumbe when you know the truth, the truth sets you free. Somebody say amen. Somebody say amen. Ni saa hii tu. Ni saa hii tu kwa sababu uko na kamawe umekanyanga na lazima uruke. Hako kamawe ndio kanafanya ulie. Hako kamawe ndio kanafanya ufungiwe nyumba. Hako kamawe ndio kanafanya vitu ziende kama zitikiswe. Lakini kuna mahali unaruka. Somebody say hallelujah. Somebody say hallelujah. Tukiwa na Yesu moyoni una kila kitu. You have everything. Praise the name of the Lord. Wale vijana wawili walienda kuombea kiwete, wakasema ya kwamba sasa sisi na silver na gold hatuna, lakini na tuna kitu moja tunayo. It is above silver and gold. It is beyond silver and gold. It is more than silver and gold. Wakasema ya kwamba we know we have something zaidi. In fact vile walikuwa wanataka kusema ni zaidi ya hizo silver na gold unaombaomba hapa, because the name of Jesus surpasses all other names. Somebody say hallelujah. Somebody say hallelujah. Moyoni, moyoni